Itaka kuwa taifa kubwa duniani. Marekani anaporomoka kwa kukosa maarifa. Marekani anaporomoka kwa kukosa maarifa, anaanguka, mabenki yanaporomoka, maisha ni magumu, risasi kila kukicha, watu wanajinyonga, viongozi wamechanganyikiwa, huku nje amebanwa, ana mambo mengi ya hovyo, ya kishetani, ya kihuni, manyang'au, kuonea watu, kupora watu, kubambikizia watu kesi za uongo, kufadhili mapinduzi duniani, kuunda ugaidi duniani. Yani mambo ni ya hovyo hovyo. Asilimia kubwa Wamarekani wengi wana mifumo ya kishetani shetani tu, mifumo ya kishetani shetani tu. Unakuwaje taifa kubwa alafu unaendekeza mifumo ya kishetani shetani? Hii inakuwaje? Puuzi mtupu. Marekani anaporomoka kwa kukosa maarifa. Amemchokonoa Urusi, Urusi amemwamkia, Urusi amemwamulia. Kumbe miaka yote Urusi anamwangalia tu, anamwangalia tu, anamsoma tu, anamsoma tu, wanamsoma wenzake. Anafanya ujinga Marekani, anamsoma wenzake, anafanya utapeli, anamwangalia, anafadhili mauaji Afrika. Viongozi wetu wamekufa, wakina Gaddafi, wakina Kwame Nkrumah, Sylvanus Olympio, Patrice Emery Lumumba, wengi viongozi wamekufa Afrika. Yeye anaona sawa tu, wenzake wanamwangalia tu. Huwezi kuwa taifa kubwa kama unaendekeza mauaji, kama unaendekeza ukatili, unafadhili ugaidi, ni mnyonyaji, ushetani ndio mwingi. Huwezi kuwa taifa kubwa duniani, ni ngumu, ni ngumu. Sasa hata miaka 100 Marekani hajafikisha. Tangu Marekani atawazwe kuwa taifa kubwa, hata miaka 120 au 200 hajafika, kwa sababu mfumo wa Kimarekani ni mfumo wa kitapeli. Eti wachache, mashetani wachache ndio wanaoheshimika Marekani, ndio wanaoaminika Marekani, alafu leo wengi wanasaka na meno. Sasa hivi niliwaambia mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 22, nikasema kwamba kwa nini wakipigana wa Afrika uchumi wa Marekani unapanda? Kwa nini? Hamkunijibu hapo, mnaanzaga oh, Mpoki wewe muongo, wewe Mpoki mzushi tu, hamna lolote. We, kwa nini? Niliwauliza mwaka jana, nikaandika makala ipo, nikasema kwa nini? Kwa nini yani wakipigana wa Afrika, sisi tukipigana, kwa nini uchumi wa Marekani na umoja ule unapanda? Niliuliza mwaka jana, watu mkaanza oh, Mpoki wewe muongo, kama ambavyo wengi wamekuwa mkitukana. Sasa Marekani mabenki, na unapoona mabenki yameanza kufilisika, hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana. Na bado hivi yani bado ni mapema. Bado ni mapema sana. Bado Marekani hajaonja ule moto, bado hajapata ile pinch. Ile pinch bado hajaipata Marekani. Huu ni mwanzo tu wa kuporomoka. Hizi ni chembe chembe tu, ni cheche kwa cheche. Bado Marekani, bado kimbunga kinakuja. Mporomoko wa kisulisuli unakuja, kwa sababu ameonea watu wengi sana, kaumiza watu mno, katesa watu mno. Marekani huyu mnayemwabudu leo katesa watu mno, kaumiza watu mno. Huwezi kuwa taifa kubwa kwa kunyonya, kwa kukandamiza watu wa chini. Huwezi. Unawezea wapi? Unawezea wapi? Unawezea wapi? Sasa uko Marekani watu wanakimbiza mabenki. Mabenki yameshatoa signal. Mabenki yameshaanza kutoa signal ya kwamba nchi inafilisika. Mabenki yameshaanza kutoa signal kwamba yanaporomoka. Benki zaidi ya 3, 4 Marekani, na zitafika benki mpaka 500. Zitafika benki mpaka 500 zitaporomoka Marekani. Wataanza kuja Afrika. Nilisema wazi kwamba niliandika makala ni nani wa kubeba masa ya Marekani. Niliandika makala mwaka 2020 Disemba, nikamtabiria huyu Biden, huyu sleeping Biden, ya kwamba Biden hawezi kuongoza Marekani.
Tulimwangalia tukamchunguza Biden, hana uwezo, hana utashi wa kuongoza Marekani. Biden ni viongozi ambao wameingia ikulu kwenda kuendeleza ushetani. Sasa hawezi, hana maono hayo. Sasa anaporomoka sasa hivi, anaporomoka, anaanguka kiuchumi. Anaanguka kiuchumi kwa sababu ya ukosefu wa maarifa, kwa sababu wako na viongozi wa michongo michongo, kwa sababu wao wanaamini katika mambo ya ovyo ovyo, mambo ya kishetani, mambo ya kipuuzi. Niliwaambia mwaka jana kwamba Marekani asifikiri ya kwamba anaweza iendesha dunia. Hawezi endesha dunia Marekani, hawezi. Hawezi kusaidia kila mtu. Hawezi onea watu kila siku. Hawezi danganya watu miaka yote. Huwezi, ni ngumu sana. We ni nani? Sasa hali ni mbaya huko. Hali ni mbaya. Mambo sio mazuri, mambo ni mpekeche mpekeche. Wasema dawa ya moto ni moto. Sasa angalia machache nakupa hapa ufahamu Marekani ni nani. Nyerere alikuwa rais wa weka sana. Nyerere alikuwa ni rais wa weka sana. Sasa na wewe pia nakufahamisha tu kwamba nenda ukasome kitabu cha Dambisa Moyo. Kasome kitabu cha Dambisa Moyo kinaitwa The Dead Aid. Kimefichua mengi kuhusu mikopo mfu, mikopo ya michongo michongo ambayo viongozi wetu utasikia tumekopeshwa. Tumekopeshwa. Unakopa nini kila siku? Unakopaga tu wewe. Unakopa nini? Unakopa nini? Yaani we kila siku tumekopeshwa, tumekopeshwa. Mikopo sio mizuri. Kasome kitabu cha Dambisa Moyo, The Dead Aid. Kimefichua mambo mengi kuhusu mikopo mfu ya nchi za magharibi ambayo zimekuwa kikwazo kwa maendeleo ya nchi zinazoendelea na uchumi wa kati. Alafu anatoa ripoti mbalimbali jinsi ya China anavyowekeza nchi zilizoendelea na kufaidika mikopo yake. Dambisa Moyo alikuwa ni mfanyakazi wa IMF na World Bank. Nimeandika makala mwaka 2018. Nimeandika makala mwaka 2018 namna mikopo inavyoliingiza, namna mikopo inavyoliingiza bara la Afrika shimoni 2018. Nimeandika makala. Nchi kubwa lakini mikopo mikopo kila siku, mikopo mikopo kila siku, bara kubwa kila siku mikopo inatuua hii, inatufilisi. Sasa Marekani anaporomoka, anaporomoka. Sasa uchumi wake unakufa, anamsingizia Urusi. Uchumi unakufa, wanamsingizia Urusi. Hali ni mbaya, Urusi. Mafuta hakuna, Urusi. Gesi hakuna, Urusi. Watu wanajinyonga, Urusi. Yaani kila kitu Marekani yeye anamsingizia Urusi, kila kitu Urusi. Sasa Marekani hana ushawishi wowote sasa hivi, hana ushawishi wowote ule sasa hivi. Angekuwa kama Mchina, Mchina yuko simple sana. Mchina yuko simple sana. Kwa nini Mchina yeye hana kelele na watu wengine? Mchina anakupa mikopo nafuu. Mchina anakupa mikopo nafuu. Mkopo ni mkopo tu, lakini anakupa angalau mkopo nafuu. Bwana, mtaka mkopo, mkopo wako huu hapa. Sawa. Sasa huu mkopo ambao nimekupa huu utaulipa kwa miaka labda 30, kidogo kidogo, kwa masharti nafuu. Alafu Mchina huyo huyo anakuja na kujengea miundombinu yako yote, madaraja, barabara, majengo, magorofa, miundombinu yote kwa gharama nafuu. Alafu hapo hapo Mchina hana masharti yoyote yale magumu. Hakuna masharti yoyote yale magumu. Njoo kwa Marekani, mambo kibao. Anakupa mkopo, anataka pia ufuate mambo ya ovyo wanaowafanya wao. Ndio Marekani. Anakupa mkopo na kupangia namna ya kutumia. Ndio Marekani. Anakupa mkopo anataka uwe kibaraka wake. Ndio Marekani. Anakupa mkopo, yani mambo ni muku, yani mambo ni vuruvala, jigili jigili, jigili zaga. Sasa Ukitaka kuwa kampuni kubwa duniani, cha kwanza tawala soko la dunia la bidhaa zako, na pia toa mikopo ya riba nafuu sana. Jenga uchumi, miundombinu ya nchi unayozikopesha. Usiingilie siasa za nchi hizo kwa kigezo cha haki za binadamu. Usiwe mnafiki kwa nchi maskini, kwa sababu watakugeuka muda wowote. Tengeneza brandi kubwa kwao na weka imani nao, hata kama wana matatizo mengi. Yabadilishe yawe fursa kwako na uzalishaji wako. Wape nafasi kulipa kama wameshindwa kulipa kwa wakati, lakini zalisha na uza sana bidhaa zako kwao. Ukitaka kuwa taifa kubwa duniani, tengeneza urafiki na mataifa maskini. Tengeneza urafiki na mataifa yanayoendelea kwanza. Alafu pia wakopeshe mikopo yenye riba la masharti nafuu. Alafu pia hakikisha bidhaa zako unawauzia wao kwa bei nafuu. Au pia usiwaingizie masharti magumu. Alafu pia mataifa maskini yakishindwa kulipa, wape nafasi nyingine ya kulipa mikopo hiyo. Hiyo ndio namna pekee ya kuwa taifa kubwa na sio ushetani ambao wanaofanya Marekani. Mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana. Sasa kila kitu sasa hivi ni Putin kasababisha. Putin, yani kila kitu ni Putin. Kwa sababu uchumi wao wenyewe wanamsingizia Putin. Sasa bado, yani bado mapema sana. Bado ndo kwanza jogoo amewika. Niliwaambia mwaka jana huyu Marekani anaporomoka kiuchumi, watu Mpoki ni muongo. Nikawaambia muda wa Marekani kutawala dunia umeshaisha. Watu Mpoki ni uongo. Haya, sasa hivi mabenki hayo, chakula hakuna, ukame, vimbunga, watu wanajinyonga, watu wanajinyonga kwa sababu ya ugumu wa maisha, maskini wameongezeka, mtafaruko, vita vya Urusi na Ukraine hivyo, COVID hiyo, Taiwan hii hapa. Mambo ni mengi, muda ni mchache, watu wamechanganyikiwa, wamevurugwa, pesa hakuna, mabenki yanafilisika, mambo yanakuwa ni mukile mukile, dawa ya moto ni moto. Sasa tukiongea lazima pia tukiongea si wengine watu, oh, Mpoki wewe hauna kitu bwana, wewe ni muongo. Tunawakumbusha kila siku, ah bwana nyie ni waongo. Tunawakumbusha jamani, hii taarifa Mpoki umetoa hii taarifa sio ya kweli. Lakini ukianza kushuhudia mambo yanatokea ndio mnakumbuka, kumbe Mpoki alikuwa ni sahihi. Unakumbuka baadaye, ni ujinga. Asante sana. Asante sana Wakurungwa. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Basi nawalika wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Nawalika wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Utapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Karibu pia kwa wale wote ambao wako tayari kuchangia chochote alichonacho. Tunaenda kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika. Una chochote kile ulichonacho basi unaweza ukachangia pia. Asanteni sana.